Ni Januari 27 jijini Dar es Salaam, ambapo sehemu kubwa ya eneo la Posta jijini humo inaonekana kutokuwa na kashikashi nyingi za siku zote, huku barabara nazo zikitumika na magari machache, si bodaboda wala bajaji ambazo zinaonekana, ikiwa ni mkakati wa kuhakikisha mkutano wa masuala ya nishati unafanyika vema. Wakizungumza na ITV katika barabara ya Azikiwe zinapoegeshwa daladala kwa muda, baadhi ya madereva wa daladala wanaofanya safari zao mjini wamesema.
Maanake mara nyingi tunategemea walimu, wafanyakazi, wafanyabiashara, wengine hawajafungua. Maanake hao wafanyabiashara wanategemea walimu wao, yani hivyo tunaishi kwa kutegemeana. Saizi unakutaga nishaenda tripu 6, 7, leo saizi nishaenda 3 tu.
Kazi ni ngumu, kazi ni ngumu kutokana na abiria ni wachache, abiria ni wachache, na kutokana na shule umeambiwa si siku tatu, si siku mbili, kwa hiyo kumeleta ugumu wa kazi. Kazi imekuwa ngumu sana.
Kwa upande wao, wafanyabiashara wa bidhaa mbalimbali kutoka Kigamboni wakizungumzia adha ya kutembea umbali mrefu kupata huduma za kijamii wamesema.
Kuna huduma za kijamii zimekuwa changamoto kwetu sisi, kwa sababu sisi ni wafanyabiashara ambao tunatoka ng'ambo ile huko kuja mjini kuchukua vitu. Sasa hakuna usafiri wa aina yoyote, lakini nafikiri walitangaza mapema kwamba kuna baadhi ya watu wa Kigamboni wanazungukia darajani kule kwenda kupata mahitaji mjini.
Changamoto kubwa sana kozi ukisema ushukie mbali kutembea kutoka huko nilikoshukia huko Posta Mpya mpaka huku kufika huku kuna umbali kidogo tofauti na tulivyokuwa tumezoea bajaji, bodaboda. Tunaharakishwa mapema kufika sehemu tunatakiwa kwenda.
Mkutano wa wakuu wa nchi za Afrika wa nishati ambao umeanza leo jijini Dar es Salaam ni wa siku mbili, ukiwa na lengo la kuhakikisha Waafrika milioni 300 wakiwemo Watanzania milioni 8.3 wanapata umeme ifikapo mwaka 2030.